الدَّاءُ وَالدَّوَاءُ، الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي، للإمام أبي عبد الله محمد بن أبي بكر بن أيوب بن قيم الجوزية.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'du. Yaqulu Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala: wa idha jamaa ma'a ad-du'ai hudhura al-qalbi wa jam'iyatahu bikulliyatihi ala al-matlubi wa sadafa waqtan min awqati al-ijabati as-sitta, fabada yadhkur hadhihi al-awqat. Tukiendelea na darsa hii ya kitabu cha AD-DÃ'U WAD-DAWĀ, Sheikh anaeleza katika somo letu la leo awqatul ijaba wa shuruti qabuli dua, nyakati za kujibiwa kwa dua, lakini pia anaeleza shuruta qabuli ad-dua, sharti za kukubalika kwa dua na kujibiwa maombi vile vile. Anasema inapokusanyika dua na kule kuhudhurisha moyo wa yule muombaji na akajikusanya kikweli kweli kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile anachokitaka yeye, anachokiomba. Mmoja wetu akakaa chini kwa ajili ya kuomba dua, ikawa akili yake ipo katika lile lengo lake lililomweka chini kwa ajili ya hilo, manake hayupo katika bonde jingine kama ilivyo baadhi ya watu ambao inawezekana mtu anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini biqalbin lahin, kwa moyo ambao uko sehemu nyingine. Huwa fi wadin wa yatlubu wadan akhar, yeye yuko katika bonde jingine na huko anaomba bonde jingine. Kwa hiyo mtu anapohudhurisha moyo wake wakati wa dua vizuri, akajikusanya kwamba muda huu nataka nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala maombi yangu ambayo nimeyakusudia, wasadafa waqtan, lakini akagongana pia na hali yake hii na wakati ambao min awqati alijabati sita, katika zile nyakati ambazo zimetajwa kwamba ni nyakati ambazo dua hujibiwa, nyakati sita ambazo zimeelezwa. Wa fi hadha tanbih, na katika hili pia tutoe tanbih kabla ya kueleza hadhihi alawqat, hizi nyakati. Nabaha rahimahullahu ta'ala ala hadhihi alawqat limaunati alabd, nyakati hizi zimetajwa na shekhe kwa ajili ya kumsaidia mja fi taharria, kule kujitahidi kuzitafuta, maanake kuomba dua katika nyakati moja ya hizi sita. Walaisa maana dhalika, na wala hakuna maana kwenye maneno yake haya au kuzitaja nyakati hizi, annahu la yad'u illa fi hadhihi alawqat, kwamba mja hatakiwi aombe isipokuwa katika moja ya hizi nyakati sita. Wa innama almuradu bidhalika an yakuna lihadhihi alawqat mazida inayatin biddua. Anachokusudia shekhe rahimahullahu taala, mtu atilie umuhimu zaidi kuomba zaidi kwa umakini zaidi katika nyakati hizi, lianna alijaba fiha ahra, kwa sababu makusudio na yale malengo ya mtu kufikia natija yake, kujibiwa dua yake, kuna matarajio makubwa. Liannaha madhinatul ijaba, na kwa sababu ni katika matumaini kwamba katika hizi nyakati basi mtu hujibiwa haraka na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni nyakati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea ubora wake wakati sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe akaanza kutaja hizi nyakati sita kwa kusema wa hiya thuluthul akhiru min al-laili, wakati wa kwanza ni theluthi ya mwisho ile ya usiku. Hadha waqtun sharifun fadilun adhim, wakati huu ni wakati bora sana. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi sahih, na Mtume sallam athibitisha hili katika hadithi iliyo sahihi, yanzilu rabbuna hina yabqa thuluthu al-layli al-akhiri ila as-samai ad-dunya, Mola wetu huteremka katika wingu wa dunia inapobakia theluthi ya mwisho kabisa ya usiku, kila laila, kila siku. Fayaqulu man yasaluni fa'utihi, Allah hunadi kwa waja wake, nani ambaye anayeniomba ili nimpatie kile anachokihitaji. Waman yad'uni faastajiba lahu, na ni nani ambaye anayeniomba mimi ili nimpe kile anachokihitaji. Waman yastaghfiruni faaghfir lahu, na ni nani ambaye ananiomba mimi msamaha, anahitaji nimsamehe ili niweze kumsamehe. Alhadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Afada dhalika anna hadha alwaqt alsharif, tumepata faida kwamba wakati huu wa usiku wa mwisho kabisa, theluthi ya mwisho ya usiku ni wakati bora na ni wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingu wa dunia unapobakia wakati huu mdogo kabisa wa usiku, ijabatan lidua, lengo la yeye kuteremka ni kujibu yale maombi yetu. Kwa hiyo ni wakati ambao ni khisisan, ni wakati maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua kwa ajili ya kupokea maombi yetu. Walihadha yanbaghi lilmuslim, na kwa sababu hii Muislamu anapojifunza khairi kama hii, anatakiwa Muislamu an yaj'ala lihadha alwaqti hadhan min ad-du'a wa dhikri wa qiyam al-layl, au tenge muda huu kwake ni maalum kwa ajili ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kufanya adhkari na kusimama usiku kwa kusali. Wa aidan min awqati ijabati ad-du'a, katika nyakati za kujibiwa kwa dua, Sheikh anaendelea kusema wa inda al-adhan wa baina al-adhani wal iqama. Ameweka nyakati mbili hapa, wa inda al-adhan, na wakati wa adhana. As-sunnatu an yaqula al-mustami' mithla ma yaqul al-muadhdhin. Tunafahamu sote sunna ni kusema yule anayesikia adhana kama vile anavyosema yule muadhdhin, illa idha wasala ila hayya ala salah, isipokuwa kwenye hayya ala salah, hayya ala al-falah, fayaqul la hawla wala quwwata illa billah. Mmoja wetu hapa anaitikia la haula wala quwwata illa billah, kama fi hadithi Umar fi sahih, kama ilivyothibiti katika hadithi. Lakini wa baada alfaraghi min aladhan, makusudio ni pale ambapo inapomaliza adhana, waqtun litahari ad-du'a, litahari ad-du'a, ni wakati wa sisi kuwa makini sana kuomba dua. Wa awwalu ma yabda'u bihi min ad-du'a, na utaratibu mwanzo unapotaka kuomba dua, as-salatu ala nabii, kwanza unamsalia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, wa sualullahi lahu alwasila, na kumwombea Allah wasila kama ilivyokuja ile dua ya adhana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza baada ya kwamba muadhini ameadhini, unasoma Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athuhu maqama al-mahmuda. Kwa hiyo imekuja katika hadithi katika hali hiyo, idha sami'tum al-muadhdhina faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashara thumma salu Allaha liya alwasila fa innaha manzila fil janna la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa faman sa'ala liya alwasila halat lahu shafa'a. Kwa hiyo ndio utaratibu wa dua. Mtu baada ya kuyafanya haya anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ay yad'u ba'da dhalika bima tayassara lah, anaomba kile ambacho anachokihitaji. Lianna hadha min awqati al-ijaba, kwa sababu huu ni katika wakati ambao dua hujibiwa, kwa hadithi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kuna hadithi ambayo imepokea Abdullah ibn Amr anna rajulan qala ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna almuadhinina yafdhulunana, waadhini wanatuzidi katika mambo mengi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qul kama yaqulun, kama wanakuzidini kwenye adhana na nyie semeni kama wanavyosema wao. Faidha ntahaita fasal tu'ta, na unapomaliza wewe kuitikia adhana muombe Allah, utajibiwa katika wakati huo. Wa hadha yadullu ala anna ba'da al-adhan waqtu tahari ad-du'a, na hili lathibitisha kwamba baada ya adhana ni wakati wa kujibiwa kwa dua. Lakini pia anasema al-Imam Ibn al-Qayyim katika kueleza hizi nyakati, anasema baina al-adhani wal-iqama, lakini na ile distance, ule wakati wa baina ya adhana na iqama pia vile vile ni katika nyakati ambazo hujibiwa kwa dua. Na saha an nabiyina sallallahu alayhi wasallam annahu qala, imethibiti kwamba Mtume sallam amesema akilitolea ufafanuzi hili, inna du'a baina al-adhani wal iqama la yurad, hakika dua inayoombwa baada ya adhana mpaka kufikia iqama hapa katikati, basi dua hiyo hairejeshwi. Na vile vile katika nyakati ambazo zimeelezwa ni adbar as-salawati al-maktubat, ni baada ya sala ya faradhi. Sala zote kwa ujumla wake za faradhi, unapomaliza kutekeleza sala ya faradhi, basi zile nyakati ni nyakati za kuomba dua. Wa hadha almuradu bidhuri sala, tunapokusudia baada ya sala, makusudio yake akhiru salati qabla taslim. Wengi huwa tunafahamu tofauti kwamba mtu unapomaliza sala ndio uombe dua, bali wakati ambao ni tahari lilijaba, tuna matarajio zaidi ya kujibiwa ni pale unapokuwa unasali kabla ya kutoa salamu.
Unatakiwa uombe dua. Lima jaa fi hadithi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu fi dhikri ta'limi nabii sallallahu alayhi wasallam lahu at-tashahhud, wakati Mtume sallam anaeleza na anawafundisha masahaba ridwanullahi alayhim, Mtume anawaelezea masahaba wakati anawafundisha tashahudi, anawaambia qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam aqiba dhalika, baada ya kumfundisha tashahud tu anawaambia mmoja wenu atasema baada ya tashahud, Mtume anasema thumma liyatakhayyar min almas'alati ma sha, kisha unaposoma tashahudi mmoja wenu achague dua ambayo yeye anaihitaji. Baada tu ya tashahud mtu atakiwa uombe moja kwa moja ile dua unayohitaji. Alhadith hadha rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah ta'ala. Fayanbaghi ala al-muslimi an yahrisa qabla as-salam an yad'u bima tayassara. Muislamu atakiwa apambane na ajitahidi katika nafsi yake anapomaliza kutoa tashahud, anapomaliza kusoma tashahud kwa ujumla wake, basi kabla ya kutoa salamu amwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huna tanbihun, na hapo pia kuna tanbihi. Wengi inawezekana mtu akatamani kuomba dua lakini hawezi kuomba hizi al-ad'iya al-ma'thura ani nabii sallallahu alayhi wasallam, dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na hazifahamu kwa lugha ya Kiarabu, basi anatakiwa ajizoeshe kuhifadhi hizi dua ambazo ni nyepesi na ni maathura ani nabii sallallahu alayhi wasallam, zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili aweze kulitekeleza hili, kwa sababu kuna khilafu katika hili, lakini al-aula, bora zaidi ni mtu kuacha kuomba kwa dua ya Kiswahili, bali jambo hili limekatazwa na wanazuoni, mtu kutumia lugha yake ya Kiswahili katika sala za faradhi, hasa hasa kuomba dua baada ya tashahud. Kwa hiyo yule ambaye anahitaji kuitumia fursa hii, basi ajitahidi ya hifadhi baadhi ya ad'iya al-ma'thura, dua zilizopokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, na dua ambazo ndani ya Qur'ani, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, na dua nyingine ambazo zipo ndani ya Qur'ani au katika hadithi za Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi katika utaratibu huu. Wa aidan min awqati ijabati dua, katika nyakati za kujibiwa kwa dua, wa inda suudi al-imami yawm al-jum'ati ala al-minbari hatta tuqdha as-salah, ni ule wakati ambao imamu anapanda katika mimbari siku ya Ijumaa mpaka inapomalizika sala. Huu ni wakati ambao umeelezwa pia na wanazuoni rahimahumullahu taala, wameueleza huu wakati kwamba ni wakati bora. Wa akhiru sa'atin ba'da al-asri min dhalika al-yawm, na vile vile muda wa mwisho baada ya sala ya alasiri ya siku hii ya Ijumaa pia ni muda ambao umeelezwa. Na fi tahdidi hadhihi saa khilafun ma'rufa, siku ya Ijumaa tunafahamu katika kuashiria hasa muda kwamba ni muda fulani ndio muda wa kujibiwa kwa dua. Kuna khilafu za maulama ambazo sote tunazifahamu, khilaf mashhura maarufa zimeenea kwamba huyu anasema wakati huu, huyu wakati huu, baina ahli alilmi. Wa asahu, lakini jambo ambalo ni sahihi zaidi, maqila hadhani alwaqtani alladhani ashara ilayhim Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ni hizi nyakati ambazo amezielezea Ibn al-Qayyim hapa, ndio nyakati ambazo zina nguvu zaidi, ni ule muda wakati khatibu anapopanda katika membari mpaka kumalizika kwa sala ya Ijumaa, lakini na ule wakati wa mwisho kabisa wa siku hii. Hizi ni nyakati ambazo ahra li alijaba, tunatarajia zaidi mtu anapoomba basi kujibiwa maombi yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kuhusiana hii siku ya Ijumaa kwa kusema yaumul jumuati huwa khairu yaumi huwa khairu yaumin tala'at alayhi shams, ndio siku ambayo, siku bora ambayo jua limechomoza. Maanake ndio siku ambayo ni bora katika masiku yetu yote ya wiki. Wa fihi sa'atun, na ndani ya siku ya Ijumaa kuna wakati la yusadifuha abdun muslimun wa huwa yusalli yad'u Allaha illa a'tahu hajata, hakutani nayo nyakati hiyo Muislamu yote ilhali anasali au anaomba dua isipokuwa Allah humpatia kile anachokihitaji yeye. Wa sadafa khushu'an, mtu sasa anapokutana na nyakati hizi au moja katika nyakati hizi wakati anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sadafa khushu'a alqalbi, dua zake zikawa zimeambatana na ule unyenyekevu wa moyo wake, wankisaran baina yaday rabbi. Hapo unaelezwa yale mambo ambayo ujipambe nayo ili upate ujibiwe, na mtu anakuwa ananyenyekea na Kuwa dhalili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaomba, anajiona kwamba yeye anahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhullan lahu, na anakuwa dhalili kwa ajili ya kutaka kujibiwa, wa tadarruan wa riqa, na mtu anakuwa mlaini, anakuwa ananyenyekea hasa. Wastaqbala dai alqibla, na yule anayeomba akawa ameelekea qibla. Na hapa kuna tanbihi, kuelekea qibla laisa min shuruti dua, sio katika sharti za dua kwamba lazima unapotaka kuomba dua uelekee qibla, la, bal min adabihi, bali katika adabu ambazo hupendeza kufanywa, lifili nabii sallam, kwa vile alivyokuwa yeye mwenyewe mtume analifanya hili kama ilivyothibiti katika hadithi mbalimbali. Yaqulu fastaqbala alayhi salatu wassalam alqibla wadaa, mtume huwa anaelekea qibla na anaomba. Kwa hiyo si katika sharti kwamba lazima uelekee qibla, lakini inapendeza katika adabu za dua uelekee qibla. Wa kana ala tahara, na mtu pia anapendeza pia huyu mtu awe katika tohara ambaye anayeomba katika wakati huu. Na pia kwa tohara sio shartun min shuruti ad-du'a, lakin adhimu sha'ni fi hadha albab, ni jambo zuri sana kulifanya hasa katika masala haya, wewe kuwa tohara ndio unaelekea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa raf'i yadayhi ila Allah, na mtu kunyanyua mikono yake wakati anaomba, hili ni jambo kubwa sana, lakini pia si katika sharti mtu kunyanyua mikono. Na hii haia kule kunyanyua tu mikono, lakini mtu afahamu kwamba ni iftiqarun ila Allah, ni mtu kujiona kwamba anahitajia kwa Allah, min asbab al-ijaba. Kule kunyanyua mikono tu ni katika sababu za kujibiwa kwa dua. Tunafahamu kwa nini? Kwa sababu imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Salman, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, inna Allaha hayyun karimun yastahi min abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Allah ana haya na ni mkarimu, anaona haya pindi mmoja wetu mja wake anaponyanyua mikono kumwomba yeye, anaponyanyua mikono mja kumwomba Allah, Allah airejeshe mikono sifuri bila ya majibu. Allah anaona haya. Kwa hiyo katika haia aliftiqar, katika namna za kuomba dua za kunyenyekea, basi mtu anyanyue mikono yako juu. Allah yastahi an yaruddahuma sifran ay khaibain au khaibatain. Allah anaona tabu kuirejesha mikono yako bila ya chochote. Na aidan baada dhalika Sheikh yaqul wa badaa bihamdillahi ta'ala. Na unapokaa katika mazingira haya ukafuatia haya ukafata haya yote tuliyoeleza, unaanza sasa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah wassalatu wassalam. Unaanza na hamdi, kisha wathanaa alayhi, na unaanza kumsifia Allah katika dua yako. Thumma thanna bisala, kisha mtu anafuatisha baada ya kumshukuru Allah kufanyaje? Kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ala Muhammadin, thumma thanna bisalati ala Muhammadin abduhu wa rasuluhu thumma qaddama baina yaday hajatihi at-tauba wal istighfar. Kisha baada ya hapo unatanguliza kwanza, kabla ya kuomba haja yako, ushamsema alhamdulillah, ushamshukuru Allah na ushamsalia Mtume, kisha unatanguliza tauba na istighfar, rabbi ighfirli astaghfirullah wa atubu ilayhi. Unatanguliza tauba na istighfari kwanza. Hii ndiyo adabu ya dua. Na unapokuwa unafanya hivi, basi ni khairi kubwa sana, kwa sababu taubatu falahun, tauba ndiyo mafanikio. Qala ta'ala watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi nyote kwa ujumla yenu ili mpate mfaulu. Kwa hiyo wamujibun linaili alkhairat, toba ni mafanikio, lakini ndo kitu ambacho kinasababisha wewe upate hizi khairi wa ijaba lidawa, na ndio sababu ya wewe kujibiwa kwa dua na kusamehewa madhambi yako. Lakini thumma dakhala ala Allah, kisha baada hapo unaingia sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay bidua, unaanza sasa kumwomba Allah kile unachokihitaji, bil ilhah, kwa kule kurudia na kuhitaji kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaha alaina, yule mja anakithirisha zaidi kurudia rudia fil masala, kila anachokiomba anachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watamallaqahu, na mtu unakuwa na tadarru, unakuwa na khushui wakati unamuomba. Atamalluq huwa tadarru, ni kule kunyenyekea wakati unamuomba na kukariri kile unachokiomba. Wa daahu, na mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala Katika hali ya raghba wa rahba, liqaulihi ta'ala, kama Allah alivyoeleza haya katika Qur'an, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah ameeleza kwamba mtu yajmaa baina arrahba warraghba, wakati unaomba unaweka matarajio kwamba nitajibiwa, lakini wakati huo unakuwa na hofu kutokana na yale maombi yako huenda asijibiwe. Wa hadha sha'nu almuslim fi kulli alibadat, na hivi ndivyo anavyoishi Muislamu katika mambo yake yote na katika ibada zake zote. Allah asema kuwasifia watu kikawaida na waumini, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabah. Wanapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanataraji rehema yake, lakini wanahofia. Yani mtu anataraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atanirehemu, atanipa ninachokihitaji, lakini pia yakhafuna adhaba, wakati ule ule unaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi kulli ibadatin wa minha ad-du'a yajma'u al-'abd baina ar-raja wal khawf. Ibada zote Muislamu anakusanya baina hofu lakini na matamanio na yale matumaini, arrahba. Mtu anaweka matumaini na anaweka vile vile arrahba, ile hofu. Raghba matumaini, warahba na ile hofu. Wa aidan watawassala ilayhi biasmaihi wa sifati, na mtu anapomwomba Allah ajitahidi kutawassal kupitia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, aseme ya Rahman ya Rahim, majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri. Allah asema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mengi mazuri mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza hivyo, lakini na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameeleza qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u, muombeni Allah au muombeni mwingi wa rehma, ayyamma tad'u, yoyote mtakayemwomba kwa jina lolote, falahu al-asma fa ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, jina lolote mtakalotumia kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala na majina aliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hadhi adhamu alwasail, hii ni katika njia bora sana za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Unapohitaji msamaha unamuita Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba kwa jina la Al-Ghafur Rahim, lakini unapohitajia riziki Ar-Razzaq Al-Karim na mfano wa hilo. Wa aidan wa tauhidihi, na mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpokesha yeye. Unapomwomba Allah jitahidi sana ibara hizi usizikose, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ibara za namna hii, hadhihi wasilatun adhimatun jidda, fa fi kathirin min al-ad'iya al-ma'thura. Tukiangalia dua nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitumia maneno haya. Kwa hiyo ni vizuri sisi kufuata utaratibu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutumia katika dua zake. Lakini vile vile al-Imam Ibn al-Qayyim anaendelea kwa kusema waqaddama baina yaday duaihi sadaqa, na mtu anatanguliza katika ile dua yake sadaqa. Hili ni jambo muhimu sana. Wa yaqulu Sheikh Abdul Razzaq Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, la a'lamu hadithan khassa fi taqdimi sadaqa qabla ad-du'a, sema sijaona dua katika upekuzi wangu kwamba mtu unapotaka kuomba dua lazima utoe sadaka kabla yake, lakini hunaka umumat tadullu ala hadha mithl hadith, lakini kuna maeneo mengi ambayo yanatufunza kwamba kumbe mtu unapotaka kumwomba Allah utoe sadaka mengi sana. Mfano wa hadithi hizo ni sadaqa tutfi'u ghadab ar-rabb, kwamba sadaka inakuwa inazima ile hasira ya Allah. Hii pekee yake inatosha kwamba ninapotoa sadaka, maana yake hata kama Allah kanikasirikia, huenda Allah kanihurumia. Kwa hiyo sadaka pia ni katika mambo bora na muhimu sana. Wakati unapoomba dua, jitahidi uwe na maisha ya sadaka. Fa taqarrubu ila Allah bisadaqa, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa sadaqa, min asbabi ijabati dua, ni katika sababu vile vile za kujibiwa dua. Na almuradu bihadha al-amri an yakuna sahib badhlin wa sadaqa, makusudio ni mtu kuwa siku zote ni mtu mwenye kujitolea na kutoa sadaqa mbalimbali, allati hiya min asbabi ijabati dua, ambayo ni sehemu katika sababu za kujibiwa kwa dua. La yakadu yuraddu abada fa inna ad-du'a hadha ad-du'a, dua sasa inapoambatana na haya yote tuliyoyataja, dua hiyo si rahisi kukataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala hata mara moja. Wa la siyama in sadafa al-id'a al-ma'thura, hasa hasa dua zile zilizopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaziomba katika Kujipamba na hizi sharti zote ambazo tumezitaja na hii namna yote na mlolongo wote wa dua. Wa allati akhbara an-nabii sallallahu alayhi wasallam annaha madhinatu al-ijaba, na ukakusanya yale yote ambayo Mtume ameeleza katika nyakati, katika haia, namna kwamba ni maeneo ambayo tunatarajia sisi kujibiwa kwa haraka, au annaha mutadhamminatu lismillahi lismi al-a'zam, au unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ukakusanya lile jina la Allah tukufu zaidi. Na haya yameelezwa kwamba kuna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni majina matukufu zaidi, na ni majina ambayo unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo, basi Allah hukufungulia na hukujibu. Kwa hiyo alhasil, makusudio ya yote haya kwamba mtu unapotaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, alaika an taltazima biadabi dua, lazima ujipambe na adabu za dua. Wa aidan tataharra awqat alijaba, lazima pia ujipambe kuzitafuta zile nyakati za kujibiwa. Na hapa tumeelezwa, tumewekewa nyakati sita za mmoja wetu kuweza kujibiwa dua zake. Wakati wa kwanza ambao ulielezwa na al-Imam Ibn al-Qayyim, thuluthul akhir min al-layl, lakini wakati wa adhana na baina ya adhana na iqama, lakini baada ya sala kabla ya kutoa salamu, lakini siku ya Ijumaa wakati imamu anapanda kwenye membari mpaka inapomaliza sala, au wakati wa mwisho kabisa wa siku hii ya Ijumaa. Hadhihi al-awqat min awqati al-ijaba, nyakati hizi ni katika nyakati za kujibiwa kwa dua. In iltazamta bihadha at-tartib, ukiwa utalazimiana na huu utaratibu wa adabu zilizotajwa, lakini na sharti za kukubaliwa kwa dua. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie kutoka kwetu yale maombi yetu. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala an nantafia bihadha alkitab wa bihadha, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
الدَّاءُ وَالدَّوَاءُ، الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي، للإمام أبي عبد الله محمد بن أبي بكر بن أيوب بن قيم الجوزية.